Ya, kwa jina anaitwa Dr. Mwanyika na tuliweza kuelezea baadhi ya mambo mengi sana kuhusiana na afya. Kwa hiyo kama ni mara ya kwanza kuweza kutembelea chaneli yangu, unaweza subscribe hapo chini, itakuwa ni vizuri na utaendelea kupata update nyingi sana kuhusiana na afya. Lakini pia nikukumbushe kitu kimoja kwamba usisahau kuuliza swali hapo chini au kama utakuwa na comment yoyote ile unaweza kuuliza hapo chini na mimi nitakuwa tayari kukujibu. Sasa leo hii nimeona kwamba kuna watu wengi sana wanauliza swali kuhusiana na dalili za mimba ya miezi 7. Nimeweza kuelezea dalili za mimba miezi 3, nimeweza kuelezea dalili za mimba ya miezi minne na mimba ya miezi 5. Kuna hizo video ziko hapo chini, kwa hiyo kama utakuwa na changamoto hiyo unaweza ukazitafuta. Lakini pia nimeelezea mimba ya dalili ya mwezi mmoja na kuendelea. Kwa hiyo unaweza ukazitafuta hapo chini na ukaendelea kujifunza. Leo hii ningependa kama nilivyosema kwamba tutazungumzia dalili za mimba ya miezi 7. Kwa hiyo dalili ya kwanza ambayo mama mjamzito ambayo anaweza kawa nayo ni mama kushindwa kutembea, kwa maana kwamba tayari mtoto ameshakuwa mkubwa na kumekuwa tayari kuna mabadiliko makubwa sana ya homoni. Tayari kuna mama mjamzito anaweza kawa na maumivu na akashindwa kutembea kama kawaida ilivyokuwa mwanzoni. Lakini pia mama mjamzito atakuwa anaendelea ile hali yake kama tulivyosema kwamba mama mjamzito anakuwa na mabadiliko ya mood, anaweza kawa na hasira hasira, kitu kidogo tu kinamuuzi na muda wote anakuwa hayuko vizuri. Kwa hiyo ukimfanyia kitu ambacho sio kizuri ambacho inawezekana kikawa cha kawaida, matokeo yake ni kwamba ule mwitikio wake unakuwa ni mbaya zaidi. Kwa hiyo mambo kama hayo yanakuwepo. Lakini pia mama mjamzito anaweza kawa na maumivu chini ya tumbo ambayo sio ya kubana na kuachia, lakini yanakuwa sio wakati wote kama yale ambayo tunazungumzia ya uchungu. Kwa hiyo hii kitaalamu tunaita ni Braxton Hicks contractions ambayo mama mjamzito huwa anaweza kawa nayo, na mwishoni mwishoni mwa hii miezi 3 ya mwisho mama mjamzito maumivu hayo yanakuwepo, ambayo mwisho wa siku kama ameshaelekea kwenye uchungu basi huwa yanaongezeka kwa ajili ya muda, lakini pia na kutoka contraction moja kwenda nyingine huwa inakuwa inaongezeka. Lakini pia mama mjamzito atakuwa anachoka mara kwa mara kwa sababu tayari ana mtoto ndani yake na mtoto ni mzito, kwa hiyo anakuwa anachoka mara kwa mara, na kama tulivyosema mwanzo kwamba mama mjamzito anakuwa anapenda kulala. Lakini dalili nyingine kama mama mjamzito kama tulivyosema kwamba inawezekana hapo katikati kuanzia miezi 5 sita anaweza kawa hakojoi mara kwa mara, lakini huku kuendelea miezi 7 na kuendelea anaweza kawa anakojoa mara kwa mara, especially kwa wale ambao ni ujauzito wao wa kwanza, mara nyingi wanakuwa na dalili hizi ukilinganisha na wale ambao tayari washakuwa na ujauzito wa pili, wa tatu na kuendelea. Lakini pia mama mjamzito anaweza akapata hali ya kuvimba kwa mishipa ya damu ya miguuni, kwa sababu tayari ule mfuko wa uzazi unakwenda kusukuma au unaweka shinikizo kubwa sana kwenye ile mishipa ya damu ambayo imeenda chini, na mwisho siku mishipa ya damu hii inashindwa kurudisha damu kwenye moyo. Kwa hiyo mwisho wa siku mama atakuta anaweza kawa na hizo hali za kuvimba mishipa ya damu ya miguuni, lakini pia mama mjamzito anaweza kawa na uvimbe au miguu yake inakuwa inavimba, na kama tulivyosema mwanzoni. Kwa hiyo mama mjamzito pia zile hali za kuwa na kiungulia, kuwa na choo kigumu ambayo ni changamoto, kuna baadhi ya kina mama wanapata, sio wote. Lakini pia mama mjamzito anaweza kupata hali fulani ya kutokwa na uteute fulani kwenye njia yake ya uzazi. Kwa hiyo mambo kama hayo mama wajawazito wengi sana wanakuwa wanapata. Lakini pia kuna mambo mengine kwamba kwa mfano kwenye tuliona kwamba kuna mabadiliko ya matiti kwamba mama mjamzito matiti yake yanaanza kuwa na ile rangi nyeusi na vile vinundu vinaongezeka, lakini akifika miezi hii saba mama mjamzito anaweza kaanza kutoa hali fulani kama ya maziwa ambayo yanakuwa na rangi ya njano, na mara nyingi haya maziwa yanakuwa na vitamini nyingi sana kwa ajili na yanakuwa yameandaliwa kwa ajili ya mtoto, yanakuwa na vitamini nyingi sana, lakini pia yanakuwa na madini mengi sana kwa ajili ya kuhakikisha kama mtoto anapata mlo kamili na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizo ni dalili za mimba ya miezi 7, lakini pia kuna nyingine nyingi sana ambazo sijazitaja ambazo pia kama utakuwa hujaelewa au kama unazo unaweza kuniuliza hapo chini na mimi nikahakikisha kwamba ni kweli unazo au la. Lakini pia ukiwa unatokwa na damu, hii sio dalili nzuri sana ya mimba. Mara nyingi mama wajawazito kuna baadhi ambao huwa wanapata hali hii, sio nzuri sana. Kwa hiyo unapoona kwamba unatoka na damu na unaona sio kawaida, basi unaweza kuwahi hospitali. Lakini pia nikumbushe kitu kimoja kama nilivyosema mwanzoni kwamba usisahau kusubscribe hapo chini, lakini pia usisahau kuuliza maswali kuhusiana na afya, na pia wanaume naomba mwe mstari wa mbele kwa sababu wanawake wamewazidi kwa kiasi kikubwa sana. Naomba niulize maswali na mimi nitakuwa tayari kuwajibu bila kuwa na gharama yoyote. Lakini pia kama nilivyosema kwenye video nyingine, napatikana kwenye mitandao ya kijamii, natumia jina la Japaida Afya Service. Unaweza kupata kwenye page yetu ya Facebook, lakini pia unaweza kupata kwenye Instagram. Lakini pia unaweza kutumia WhatsApp na tukaweza kuwasiliana tukapeana ushauri kwa ajili ya kujenga afya, kwa sababu afya Ndio kitu cha msingi sana katika jamii na katika maisha yetu kwa ujumla. Karibu sana na asante.